Ewe Mungu wangu. One more time. Nasema.
Asante.
Nasema.
Asante.
Nasema.
Asante. Ewe Mungu wangu.
Listen to this.
Thank you, Lord. Amen. Sikiza hii.
Shetani anasema tulikuwa tunapeleka chikumi, hatupeleki tena. Mungu Edeni alikuwa analishwa na chikumi.
Come on.
Tulikuwa tunaenda ibadani, hatuendi Kwani ibada yako na huku haimpendezi Mungu ina faida gani?
Hey, tena.
Nabii anasema ni uvundo unaonuka kwenye nyumba, kwenye pua yake. Anavyokutazama maisha unayoishi, mashtaka anayopelekewa Mungu na shetani. Eti huyu ni mtoto wako, angalia alivyovaa. Eti huyu ni mtoto wako, angalia anavyoongea. Eti huyu ni mtoto wako, angalia anavyotukana. Eti huyu ni mtoto wako, angalia anavyopiga nyumba na makalio. Eti huyu ni mtoto wako, angalia anavyodanganya, anavyofanya hivi na hivi na vile, matunda yote ya kuto kuamini. Mungu inabidi atazame kule. Akitaka kukudhuru, anasema damu yangu inafanya nini? Mara ngapi Mungu ataendelea kuvumilia? Leo amechomoa nini? Upanga.
Yes, sir.
Kama alivyokosa ibada ya kuhudumia. Mungu si ilibidi akose ibada ya kuhudumia? Basi na leo Mungu anakosa ibada ya kufanya nini? Jina la Bwana na libarikiwe.
Amina.
Naamini tumepata kuelewa vizuri roho ya kutuchanganya, roho iliyochanganya. Unakaa unasengenya, unakasirikia ndugu, unakaa unakasirikia mhubiri, unakaa unamsengenya wa dada, unasengenya yule. Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana litukuzwe. Umepata roho mbaya kama Sauli alivyopata roho mbaya. Mungu aliruhusu roho mbaya imwingie Sauli. Mungu anajua roho gani iliyo ndani yako na ile ulio kama utataka ya kwake. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna watu wanaingia kwenye upako, brother Kalebi.
No.
Come and see the revival. Hallelujah. Come and see the revival. Hallelujah. Naanza kuchepuka, majeshi yanaanza kutoka. Come revival is in me. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Huku ana kinyongo cha kufa mtu.
Na
Anasema nikizunguka jengo hapa mhubiri aliko, you are anointing.
Napata upako.
Nikikaa na huyu, you are anointing.
Napata upako.
Nikipita mbele ya huyu, you are anointing.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sauli aliupata, lakini alikuwa na sime ya kummaliza Daudi.
Na
Unaweza ukapata upako na ukatembea kwenye nini? Upako. Haubadilishi roho mbaya ulionayo,
Amina.
haubadilishi. Jesus say you must be born again.
Yesu alisema lazima uzaliwe mara ya pili.
Born is born.
Kufa kufa wake.
Flesh is flesh.
Nyama ya nyama.
Spirit is spirit.
Roho ya roho wake.
The same yesterday, today and forever is here.
Yule jana, leo na hata milele yuko hapa.
Is you.
Yuko ndani yako.
Is the altar.
Yuko madhabahuni.
Hallelujah.
Hallelujah.
Say amen.
Sema amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Message sent.
Ujumbe umefika.
Kwa hiyo waliokutana na mchungaji nyoka, Mungu alipojua hawa wamekutana na mchungaji nini?
Nyoka.
Alihukumu.
Amen.
Na roho wake yule yule akijua roho. Huu ni wakati upi? Huu ni wakati wa macho. Si unaona hii sura yake hapa? Ndio ile pale. Macho yanaona, alafu masikio yanasikia.
Ndio kabisa.
Unapoleta ujumbe, masikio haya yakiwa ndani ya bibi harusi
Kweli Bwana.
Yanasikia.
yanasikia haya ni maneno ya mchungaji nyoka.
Oh, Nyoka. Hey. Yes, sir.
Mungu hana masikio, inabidi atumie ya kwako.
Ndio kabisa.
Mungu hana macho, inabidi atumie nini?
Macho yako.
Kwa hiyo haya masikio unapoongea, haya masikio anasema haya ni mahubiri ya mchungaji nyoka.
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Tuko pamoja jamani?
Amen.
Unaamini kweli?
Kabisa.
Amen.
Mbona sikwenda kulimia viazi vyangu au kwenda kusalimia wagonjwa leo? Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo wakati huu tunaoishi, majira haya, kama Hawa alipata mahubiri ya mchungaji nyoka yakaharibu ibada ya Mungu, mahali penye roho wa Mungu kama alivyoeleza Jumapili iliyopita.
Si ndio?
Jina la Bwana libarikiwe. Mahali penye roho wa nani? Wa Mungu. Maroho yote tangu mwaka 63 baada ya muhuri wa saba kufunuliwa. Muhuri wa saba ni bibi harusi.
Kweli Bwana.
Muhuri wa saba ni Yesu Kristo.
Amen.
Yesu Kristo ni bibi harusi.
Ndio, ndio.
Samahani kwa wale ambao hawajawahi kusikia tena. Tangu ilipofunuliwa tu, nabii aliona kile kifuniko cha Frati kimefunua wale mapepo yote ya tangu uumbaji mpaka na lile lilomdanganya nyoka liko pale na leo liko hapa.
Si ndio? Kabisa.
Haya macho yanaweza kuona, haya masikio yanaweza yakasikia.
Kweli.
Hallelujah.
Mungu aliposikia tu mazungumzo ya nyoka ya Hawa, alijua huyu tayari nyoka amemwambia hivi. Na mtu mwenye Roho Mtakatifu, mwenye masikio haya, mtu anaponena, anaposikia, jambo barikiwe, anajua huyu anayenena ni nyoka ama huyu ni mtu na akili. Kuna wanaume wengine, ngoja nizungumze lugha hii. Kuna wanaume wengine mwanamke akimuuzi anamwambia ni wewe na akili zako timamu au ni mtu mwingine?
Amen.
Mzee Johnson, naamini unaweza kunisaidia, ni kweli au ni uongo baba? Asante baba. Naamini kwa majibu ya mzee mmeelewa. Kuna vituko kina mama wanafanya mpaka inabidi amuulize, hivi dada, ni kweli ni wewe na akili zako timamu au?
Si ndio? Si ndio?
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo masikio wakati wote ni wa masikio.
Kweli Bwana.
Masikio yanasikia sauti zilizoko duniani, na yanaposikia sauti zilizoko duniani yanaelewa hii sauti ni sauti gani, ni roho gani, inatoka wapi na inakuja kufanya nini.
Kweli Bwana.
Sio wanashindwa kujibu.
La.
Mungu amesema ziko sauti nyingi wapi? Mtu fulani anambia kwa nini usifunge hizo pepo?
Duniani.
Kwa nini usifunge hizo sauti? Mungu kila kitu aliumba mpaka nyoka akambariki. Akasema zaeni mkaongezeke mkajaze.
Si ndio?
Sasa Mungu yule yule alibariki nyoka, Mungu yule yule sasa alafu leo haja alani. Ameruhusu hivyo vitu viwepo ili kuonyesha utimilifu wote uko kwa bibi harusi, kwa sababu bibi harusi anao nia ya Kristo, na bibi harusi neno lake, neno la Kristo liko ndani yake, na ndani ya bibi harusi kuna sauti ya Mungu.
Ndio, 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 kweli kabisa.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Upande mmoja, you get it.
Umelipata?
Sijagusa ndoto. Ndoto sijafanya nini?
Sijazigusa. Amen.
Maono sijafanya nini? Nyoka na ana ndoto na ana maono.
Sijayagusa.
Lakini kama ukishamsikiliza, ndoto zako zote na maono yako yote ni fake, is reject.
Mekataliwa.
Yote imefanya nini? Kwa sababu yatoka kwa yule mwovu.
Mekataliwa.
Na Biblia inasema kila kitu ukija face beauty, shetani kila kimoja ana cha kuigiza.
Mali nguvu.
Wana na piramidi zao walizozichora wakazituma kwenye mtandao. Kila kimoja cha kufanya nini?
Ya kopi.
Kitu ambacho hawezi kuiga, Capstone, the seven thunder, the capstone.
Ili jiwe la kifuniko. Jiwe la kifuniko la ngurumo saba.
Hii hawaiwezi kuiga. Na hii hapa, hii
Upendo.
hawaiwezi kuiga. Holy Spirit for Joseph Perfection. Hii hawawezi kuiga hii.
Roho Mtakatifu.
Si ndio?
Hii hapo wameichora tu, wakaichora hii hapa, hii ikakaa hapa, hiki hapa.
Wakatupilia mbali.
Wana wamerusha kwenye mtandao.
Si ndio?
Na kuna makanisa na kule Marekani wanafundisha kitu na vitabu vyao wametoka Mabrana walivyovitoa. Lakini ukitazama mtu mwenye macho na masikio utasema is not right.
Kabisa.
Hili sio sawa.
Is not right.
Kweli
Hii si sawa.
Sio sawa.
ndio.
Lakini kwa sio sema yeye na hawa ni wamekuwa kiroho. Hawa ni wenyewe. Naona. Nikaenda na ndugu siku moja tukiwa kwenye gari. Nikamwona dada ameweka nywele vizuri tu. Kama dada yupi, kama dada, kama dada, kama dada. Ana kitabu chake anasoma. Ndugu akaniambia, huyu dada ni mwaminifu. Nikasikia kitu ananiambia, huyu si mwaminifu. Nikamwambia, Bwana nithibitishie, sijalielewa jambo hili. Naomba anyanyue hicho kitabu anachokisoma. Niko mimbarani hapa.
Akanyanyua kile kitabu, nikasogeza macho hivi karibu. Alipokinyanyua nikacheki title pale juu maandishi alivyosema. Nikasema good, this is very good. Nikamwambia Bwana thank you.
Asante Bwana.
Kwa hiyo tuna waigizaji wanavaa mzee gauni mpaka hapo, nywele mpaka hapo, anaongea kama mwanene mnyenyekevu, bibi harusi, virgin,
Mnyenyekevu. Bikira.
wapi? Na kwenye message tunao waigizaji.
Amen.
Nabii anasema waigizaji tunao wengi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Naamini habari ya ndoto na kunyosha faili. Sasa kile kisa cha juzi, kwa nini siseme sasa? Wengi wamepata mazungumzo, wamepata uchungaji, maneno ya mchungaji kutoka kwa mchungaji nyoka.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo na ndoto zao na kila kitu chao mimi sikubaliani nacho.
Hallelujah. Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nikasikia mmoja siku ile nilipokuwa naomba asema, si ungekuja tu umpe huyu neno, alafu kishampa huyu neno, jina la Bwana libarikiwe. Kishampa huyu nini? Neno. Na huyo mwingine kama umpe neno, nikamwambia hayo ni maoni yako.
Amen.
Hao wanaoongozwa na Bwana, hao ndio wana wa nani?
Wa Mungu.
Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Sawa jamani, tuko pamoja?
Amina.
Najua na shetani atakuhubiria mengi, lakini sinajua unayanyoka.
Come on.
Kama Mungu alifukuza ibada, yani Mungu aliponipa hilo brother, nimejisikia mdogo.
Amen.
Yaani kuliko sisi ibada ndio nao na wafukuza wote. Alafu hahubiri tena. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hiyo naamini mimi sigusi tena upande huo wa nyoka.
Amen.
Ila leo umeelewa watu wa nini? Wa nyoka, wanaosikiliza nyoka.
Amen.
Kama Mungu alihukumu na wewe utahukumu.
Amen.
Mungu acheki na nini? Na nyoka.
Amina.
Nyoka wanazaliana kwa kasi.
Sana.
Anaangua mayai milioni na yote yanafanya nini?
Yanaishi.
Yale
Majoka.
majoka na mabigi, majoka na takataka zote. Jamaa barikiwe.
Amina.
Mwanadamu mpaka ukazae ni miezi 9. Yai leo nyoka anaenda hivi anaangua milioni hapa. Lisha ya kutaga mahali marundo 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 mpaka anataka kukimbia.
Yoka.
Sio naambiwa. Anatoka hapa anaenda tena mahali pengine marundo tena. Kwa hiyo na kiroho ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo usipomuua, nabii anasema kwenye ujumbe wa vita vikuu vilivyowahi kupigana, anasema unapojua huyu ni nyoka, muue pale pale.
Amen.
Pale pale muue.
Hallelujah.
Sababu kimwacha ataleta madhara.
Amen.
Title.
Kichwa cha somo.
But listen to his still small voice.
Bali sikiliza hiyo sauti ndogo, sauti yake ndogo tulivu.
Sasa kama ulishasikiliza nyingine uko nafikiri utakaoisikia tena hii. Jina la Bwana libarikiwe. Ni kwamba unaposikia sauti unarudi kwa mwaminifu. Je, Bwana ndiwe? Alafu utakapouliza hata kujibu kwa saa ile, kwa sababu utakuwa umekwenda kimwili. Lakini ukienda kinyenyekevu ukaomba, jina la Bwana libarikiwe. Ulishafanyika mkutano mahali wa fitina. Nikawa nimesikia jambo hilo mahali fulani. Nikamwambia Bwana, mbona nimesikia kama fitina, vipi jambo hili? Nikarudi kuomba, nikapewa jambo nzima ilikuwa ni fitina. Ilinigharimu siku ngapi? 3. Ya tatu nikapata majibu sahihi. Jina la Bwana libarikiwe. Nisikilize ndugu yangu mpendwa. Unapoambiwa isikilize sauti yake ndogo. Sio kama sasa hivi unavyosikia. Ulivyopata mahubiri hapa. Kimbia. Bwana nimekuja mahali hapa, Mungu naomba tu. Mimi nimelemewa. Yaani unakuwa kama unajua mwanamke anakuwa kitu kikimkera, anataka amueleze kwanza mtu kile kitu kifanye nini. Kile kitu kifanye nini? Yaani akishamwambia basi na mzigo wako umefanya nini? Na tabia ya kanisa anakuja, bwana kitu kimenikera. Kimenikera kweli. Eti kuna mchungaji nyoka. Mimi alishanisemea. Usipeleke nia ya kimwili kwa Mungu. Ukitaka kumjua Mungu uwe na nia nini? Ya Kristo. Jinyenyekeze. Kuwa mpole, kuwa mvumilivu. Kaa tu kwa utulivu mbele za Bwana.
Mungu atajifunua mwenyewe, atalileta hilo, ataleta na lingine.
Ndio.
Lakini ukijibu namna hiyo, ukikaa paraka uko unajibu, na nyoka naye anajua si una subira, una kitu kinachoitwa kiasi, una subira.
Mm.
Jehova ibarikiwe. Na kwa kuwa una subira, naye anakuja na kujibu, anakuambia ndio.
Mm. Ni kweli kabisa.
Mpumbavu mjibu sawasawa na nini?
Upumbavu wake.
Tayari unaona unajibiwa sawasawa na nini?
Au
Kwa hiyo wengi hawangoji kuisikiliza hiyo sauti ndogo.
Amen.
Tuko pamoja jamani? Subject. So, what does it do here Elijah?
Unafanya nini hapa Eliya?
Huu wakati wetu tunafanya nini?
Mm.
Tunapoona haya maroho yote, maana Elia aliona manabii wote wamechinjwa, alafu huko anatafuta achinjwe.
Mm. Ndio.
Mm.
Ni kweli au sio kweli?
Kweli.
Alafu Yezebeli amemwambia kesho saa 7 naondoa kichwa chako.
Eti.
Mwanamke Yezebeli amejipodoa. Na tuna wengine wanasema nitakuonyesha, wanaomba mpaka yani sasa kama hii sauti, kama huyu Mungu ndani yako hayupo, jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Yaani jamani, ningeruhusiwa ningetamka mambo hapa, ningelitamka mambo hapa, ningeeleza mambo hapa.
Mm.
Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Anaomba mzee Johnson, wanaomba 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 wanaomba. Sala ya mwenye dhambi ni chukizo, lakini yale maombi yatanata kwako kama huna uhai ndani,
Kabisa.
Amina.
kama huna nguvu fiche ndani,
Amen.
Kabisa.
kama huna kitu cha kukanyaga kanyaga yale wanayoyaomba.
Kweli kabisa.
Jina la Bwana barikiwe.
Ndio.
Tunafanya nini na wakati tunaoishi?
Ndio.
Maana ngurumo saba zimekataliwa, Roho Mtakatifu amekataliwa, huduma tano zimefanya nini?
Mm. Ndio.
Zimekataliwa. Ukisema ni Roho Mtakatifu, maana Yesu alisema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni Jesus say.
Roho.
Yesu ndio aliyesema hayo.
Amen.
Sio mchungaji alisema, sio mchungaji nyoka alisema.
Amen.
Paulo akasema kwa Warumi wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 17, aliyeunganishwa na Roho, aliyeunganishwa na Bwana ni roho mmoja naye.
Amen.
Amen.
Petro akasema wakati Anania anakuja na uongo wake, akamwambia kwa nini unakuja kumda?
Amen.
Petro hakusema ni Petro.
Mm.
Petro hakusema ni mchungaji.
Ndio.
Petro akamwambia kwa nini unakuja kumdanganya Roho Mtakatifu anayenena na wewe?
Mm.
Akaanguka akafanya nini?
Kafa.
Ni kweli sio kweli?
Amen.
Tunaona kila unabii ukifanya nini?
Kabisa.
Timizwa.
Ukitimizwa. Na tunaona ahadi zikichinjwa.
Amen.
Kabisa.
Manabii wakifanya nini? Wakichinjwa. Mitume wakifanya nini? Wakichinjwa. Jina la Bwana ibarikiwe. Kama tunasikiliza sauti ndogo ya nabii, nabii anasema there are something about New York City.
Amen.
There are something about New York City.
Kuna kitu fulani juu ya mji wa New York.
What about New York City?
New York kuna nini?
Not house,
Si majumba,
not church.
si makanisa.
Five fold mean perfection bride.
Amen.
Nyuma mikunjo mitano ikimkamilisha bi harusi.
Hallelujah.
Amen.
This is Branham.
Huyu ni Branham.
Akasema hivi katika ujumbe wa sauti ya Roho, jina la Bwana ibarikiwe. Nisikilize nikueleze wanavyochinja, mimi nazungumza ili waelewe wanachokichinja, tunajua na
Mm.
Mm.
tunasikia. Jina la Bwana ibarikiwe. Akasema katika ujumbe wa saa na sauti ya Roho nakosea, sikumbuki Roho wa kweli. Akasema if my nani, akasema baada ya muda, akasema ninaondoka,
Nikiondoka kwa kwenda nyumbani.
ninaondoka kwenda nyumbani, lakini atainuka mtu fulani nyuma yangu atakayeuendeleza ujumbe huu.
Ndio.
Maadamu hili ni la kimaandiko, msikieni, dumuni nayo.
Dumuka nalo kabisa.
Amen.
Wakachinja.
Ndio.
Wanasema huyo mtu ni wewe.
Mm.
Sawa, ni mimi, lakini mimi siye.
Mm. Si ndio? Mm.
Amen.
Musa alipotenda dhambi, dhambi gani?
Mm.
Musa alipogonga mwamba kwa hasira.
Mm.
Aligonga mwamba kwa nini?
Kwa hasira.
Mungu akamwambia, kuna kitu Mungu alimwambia.
Mm.
Musa akamwambia hivyo. Kuna kitu Mungu alimwambia kabla. Musa akamwambia, watu hao ni wenye shingo ngumu. Mungu alimwambia Musa, kwani umegonga mwamba mwenye mwamba mara mbili? Akamwambia, watu hao ni wenye shingo nini?
Ngumu.
Mungu akamwambia, unaita watu wangu wenye shingo ngumu, wewe hutaingia.
Si ndio?
Wewe ndio hutafanya nini?
Utaingia.
Utaingia.
Asi, Mungu anamaanisha, amaanishi?
Kabisa.
Anamaanisha.
Ndio.
Kutoka 27.
Mm.
Mungu akamwambia sasa kama sitaingia nani atakamwambia Joshua mwana wa Nuni, mwite, mwekee mikono.
Ndio, ndio.
Atakwenda na watu wao.
Kabisa.
Ah!
Hallelujah.
Joshua wetu anawakilisha Coleman.
Ndio.
Coleman aliwekewa mikono kati ya wahubiri wote, akaambia huduma yako itakwenda kwenye ulimwengu mzima. Lakini leo tunahubiri wanachinja.
Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe. Hii haichinjiki.
Mm.
Watachinja huku, lakini kwangu haifanyi nini?
Kabisa.
Haichinjiki.
Amen.
Hata wakikaa na mimi wanakaaga kwa tahadhari, wanasema yule yule ni moto, wanasemaga ni moto. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Wanachinja.
Kabisa.
Nataka nikupe siri.
Ndio.
Hawa wanaochinja, ndugu Coleman, baada ya lile vazi tangu mwaka 65 ndo Branham, 64 ndo Branham alinena kwamba atainuka mtu baada yangu. Jina la Bwana libarikiwe. Mwaka 74, jina la Bwana libarikiwe. Ndugu Coleman akafunuliwa juu ya muhuri wa saba, umefunuliwa. Na muhuri wa saba ni nani? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Akafunuliwa ngurumo saba zitatoa imani kwa ajili ya kumwandaa bibi harusi kwenda kwenye unyakuo. Na imeandikwa kwenye muhuri wa pili kifungu sijui cha 200 na ngapi.
Amen.
Kweli kabisa.
Amen. Hiyo ni kweli. Amina.
Wakisema wakija hapa wakikuta hizi kelele, hata wanavyozisikiliza kwenye mtandao, wanasema hizo kelele zinatunyima kusema amina kwa sababu unasikia mluzi. Wanasema kuna kelele hata mhubiri hatumsikii. Kuna dada mmoja alimwambia ndugu Branham, akamwambia hizi kelele zinapigwa kelele sana hata hatumsikii mhubiri na nasikia baridi.
Kelele sana.
Akamwambia kama hapo unasikia baridi, kule mbinguni utaganda zaidi, kwa sababu kule kuna kelele nyingi, kuna shangwe nyingi.
Hey! Hallelujah! Hey! Hallelujah! Glory!
Kama hapa hizi kelele zinakufanya unasikia baridi, kule mbinguni unaganda zaidi, na ile mbingu imeshuka mahali hapa.
Ah! Yes, sir!
Kwa hiyo wahubiri wa message wamechinja revival, wamechinja uamsho.
Kweli kabisa. Kweli Bwana. Kweli.
Yes, sir!
Hakuna kusifu.
Ah!
Ukae kwenye ibada usinzie mpaka shemasi. Mbona yetu hatuna mashemasi wa kuamsha watu? Mbona mimi sijaona shemasi? Mbona sijaona akiamsha watu huku? Penye uhai. Yesu alipokuwa anakwenda Yerusalemu, kweli sio kweli?
Amen.
Yesu alipokuwa anakwenda Yerusalemu alikaa huko akawaambia, anzeni kushangilia.
Hosanna!
Roho ya upako ilijia juu yao. Haleluya! Hosana!
Hosanna!
Hosana! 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 Mji wote ukataharuki.
Hey!
Ni yule ajaye kwa jina la na mahali aliko Kristo pana kelele, na mahali ambapo hakuna kelele kiroho kimekufa.
Bwana.
Kanisa ambalo halina kelele kiroho limefanya nini? Kimwili wako standby. Hapo mabigi snake, kila kitu kiko hapo.
Majoka makubwa makubwa.
Ulishakuta manyoka akishangilia?
Ah ah.
Ushakuta nyoka ikishangilia? Hata kikamata kidogo ushakuta akishangilia? Kimya.
Kimya, kimya.
Hebu sema kimya.
Kimya.
Kwa hiyo unaweza kutambua tabia. Na ikakwambia ni tabia ya nyoka, hii ni tabia ya Mkristo. Mkristo huwezi kumzuia.
Si ndio?
Kule ni haya wanasemaga ni mambo, wanasemaga tunajifanya mambo ya kule nyuma.
Hey, man!
Jina la Bwana libarikiwe.
Glory!
Israeli wakati Joshua anaingia kuhutubu au wakati kuhani anaingia kuhutubu, ule utukufu wa Shekina anaoukuta, jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah! Glory!
Unakuwepo utukufu mpaka wa Bwana, mpaka kuhani anashindwa kuhudumu. Ibada inabidi ifungwe.
Amen, amen, amen.
Sio ibada ambazo watu wanaingia, jina la Bwana libarikiwe, wanaangalia saa.
Ah, ah.
Kazi yao ni kuangalia nini? Saa. Mungu wetu si wa saa, Mungu wetu si wa majira.
Ah, ah. Hey! Go!
Tunaabudu milele kwa sababu sisi ni wa milele, sisi ni wa sifa za milele na tunaenda kumtumikia milele. Hii ni reflect ya from heaven.
Glory! Amen!
Revival. Hosanna, Hosanna, Hosanna.
Oh, hallelujah, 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 hallelujah.
Amen, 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 amen.
Hallelujah. Glory.
Hey, I feel good.
Wonderful.
This is wonderful. Amen.
Hallelujah.
And inspiration.
Amen.
Small voice.
Amen.
Sauti ndogo.
Praise God. Amen. Hallelujah.
Yako sasa. Unajua dada anayekupenda Brother Caleb.
Amen.
Sasa umechoka. Mpende. Pole.
Hallelujah.
Uchovu wote unafanya nini? Amka unywe maji. Ulitaka kuoga, ulitaka nini? Uchovu wote unafanya nini?
Amen.
Unaisha.
Ile sauti ndogo ya kiroho.
Amen. Yes, sir.
Tunakutana.